Funika kama vile ufahamu umekata fulani, yani kama vile umezimia hivi, kashindwa kujitambua. Baadaye kuja kututoa tukaamba tuko ndani.
Yaani alipowatoa hamjaelewa, mkajikuta tu mpo ndani
Tukawa tunajiangalia, hatujaelewa alivyotutoa toa tu mle nani kwenye hilo pipa, tukajikuta tupo ndani tumelala, tunaamka mmoja mmoja. Tukawa tunajiangalia, mbona sijaungua? Hivi nilifanyaje? Sasa ile kumbukumbu tena sasa ikawa haipo. Yule mganga baadaye akaja akasema, hamna shida, sasa kuna dawa tena nitawachanja baadaye mtaenda kufanya kazi sasa, hapo tayari mambo yatakuwa vizuri. Akamwambia basi sawa. Tumekaa baadaye usiku katuamsha usiku, kaenda njia panda pale, akasema tuvue nguo tuchanje dawa zile. Tukavua nguo tukakaa uchi, kaanza kutuchanja dawa zile, maweza kutuchanja ndo tukaondoka. Akatuambia sasa inabidi muondoke, afu bila kugeuka mpaka mtakapofika sehemu mnapoishi.
mkiwa hivyo uchi mpaka sehemu mnapoishi, mtembee,
Msigeuke, maana ilikuwa usiku, tutembee uchi pasi sehemu tunapoishi. Kaambia je, tukikutana na watu? Akamwambia yaani nyinyi mkikutana na mtu sasa msimuongeleshe. Yaani nyinyi nyosheni njia tu moja kwa moja yani. Hata akiwasemesha nyinyi endeleeni na safari, msiongee naye, msimjibu wala msigeuke nyuma.
msimjibu na wala msigeuke nyuma.
Sasa tukaondoka. Tumeenda we, hiyo sehemu walipokuwa wanaishi mganga kulikuwa ni kuvuka poli fulani ndo wanaelekea sehemu ya migodini. Si unajua sehemu ya mgodini, si wenyewe tulikuwa tunaishi migodini kule, sio kwamba tu nyumbani. Tukaa tu mgodini kule kule. Sasa wapiga hesabu, hapa changamoto hii. Tumeenda we, tumefika kwenye kipolipoli kuibukia mgodini. Tukawa tunasikia kama mikelele fulani hivi. Kwa nyuma inatufuata mishindo fulani kwa akasema mzee vipi? Mimi nikaongeza mwendo. Jamani akafuata mwendo, tulikuwa tunashindana sasa.
Hata mnakazana kwa kutembea, mnakimbia
Kwa kutembea baadaye tukaanza kukimbia. Ile hali inazidi kuja tu, alafu inaonekana kama ipo karibu, yani kwa hisia tu hii hali ipo karibu eh.
nayo iko spidi
Nikasema sio kweli hapa twaliwa na simba. Nikageuka. Kugeuka sikuona kitu chochote, ile hali ikawa imepotea. Nikasema du. Nikasema balaa hiyo.
kwa maana yake moja kwa moja ukawa umekiuka kwamba hutaki kugeuka nyuma.
Nikawa nimekosea tena masharti. Mara baada ya mimi kugeuka yule jamaa naye akaona ageuke. Ile hali ikapotea. Baada akaanza kuniambia tayari mwanangu ushaharibu tena hapo. Kwamba ishakuwa magumu wewe.
Mnajilaumu wenyewe sasa.
Tukaanza kujilaumu wenyewe. Kaambia kwa tunafanyaje? Turudi kwa yule mganga tumuombe msamaha. Tumwambie bana hii hali si imetutisha ile. Maana ile mshindo ulikuwa sio mchezo. Akasema panaweza ikawa jambo la hatari sana huku, usigeuke hata nyuma. Ikabidi turudi tena kwa yule mganga, akamwambia mimi nilikuwa shaona. Kwa hiyo mimi sina cha kuwasaidia. Mnaweza mkaondoka tu.
Yani hana msaada tena na nyinyi kwa sababu amewasaidia mara ya kwanza, mmeshindwa kukata hizo kuni, mara ya pili tena vishindo vimewatisha.
Hana msaada tena na sisi.
Na ilikuwa ni pori nene.
Vimetutisha. Kwa msitu mnene maana kwenda kuibukia mgodini msituni.
Kwa msitu kama msitu tu wenyewe unatisha, lakini bado tena kuna vishindo.
Hautishi kivile sana. Sasa vile vishindo vile ndio vilitisha zaidi. Unaona? Maana sehemu yenyewe ile kutembea usiku ilikuwa watu wanaogopa, maana sehemu ile yenyewe mara majambazi mara nini.
Sasa nanyi mposikia jumlisha vile vishindo tena vinakuja kwenu.
Watu walikuwa wanauawa pale. Sasa ile kusikia mishindo ile nikasema vinakuja kwetu. Nikasema mishindo yenyewe inatufuata. Kugeuka penyewe mganga akasema tusigeuke. Sasa tunafanyaje? Mimi nikaona uzalendo mgumu, usije ukafa hivi hivi kizembe. Bora tugeuke uone ujue namna ya kufanya.
Kwa sababu tu ya masharti ya mganga.
Ndio kwa tumeharibu masharti hivyo. Mganga tumefika ametufukuza, tukarudi mgodini. Tukaendeleza haso tu zile zile ngumu ngumu, kufanya kazi. Kwa hivyo baadaye sasa nikatokea bosi mmoja. Akasema bana, mimi naona maduara yangu pale, japo mlikuwa mjapata shift, lakini kuna mgodi mwingine Tarime kule. Naona na mgodi mwingine kule tunachimbisha, ule mwenyewe ushaanza kupata dhahabu, ila kuna mwingine tena tumepata eneo fulani tumenunua. Hiyo sehemu ina dhahabu dhahabu sana pale. Naona. Kwa hiyo kama mtapatikana vijana kama 10 hivi, naweza nikawapelekeni mkafanya kazi. Kiukweli kule pesa ipo. Bosi akasema pesa ipo, akamwambia sawa pesa ipo mzee, si kama unavyojua duara likiwa bado halijafika, ina maana tujaanza kupata mawe ya dhahabu.
inakuwa hali ngumu, maana hatuwezi kupata si pesa yoyote au ukipata. Akasema hamna shida, mimi nitakuwa nawalipa ile mwanzo, nitakuwa nawapoza hela kidogo, baadaye ikishafika sasa ndo tutajua inakuaje.
Mm.
Nikamwambia basi sawa. Akamwambia sasa si tukishafika kule tunafanyaje kuhusu kula na mazingira gani? Akawa anatuelezea mazingira yenyewe sawa ni msituni msituni, lakini swala la kula tutaleteeni unga, tutawaletea mboga, dagaa zile na mafuta, tutakuwa tunahudumia masuala ya kula, mtakuwa mnapika wenyewe.
Mm.
Nikamwambia basi hamna shida.
Mm.
Unaona? Tukawa tumekubaliana, tukajitafuta tafuta vijana pale, tukapatikana. Tukamwambia, akamwambia mzee, tayari tushapatikana kama vijana watano. Kwa tupo tayari kwenda kufanya kazi. Akasema hamna shida kabisa. Mzee yule kama ametubeba tukaondoka mpaka kule Tarime kule.
Mm.
Fika Tarime tukapanda tena teksi vile kuelekea sehemu moja inaitwa Nyamongo. Nifika Nyamongo pale kulikuwa na migesti yake pale, mzee kajenga jenga kule, tukalala pale. Kesho yake tena tukabebwa na gari.
Mm.
Akachukua kwa gari lake katupeleka sasa sehemu yenyewe. Kakuta kuna jamaa walikuwa wanafanya kazi pale Wakurya, kawaondoa kwa sababu walikuwa hawafanyi kazi sana, wanafanya kazi kidogo, ndio hivyo tena.
Mm.
Akasema jamaa wavivu sana hawafanyi kazi. Nini wasema wavivu wavivu.
Wakurya lakini wavivu, japokuwa wana sifa ya kuwa ni wazee wa kazi, wamekomaa, lakini hao walikuwa wavivu Wakurya hao.
Akawa wavivu wavivu kazi na hawafanyi kazi.
Mm.
Wale nao si unajua tena wanaweza kawa wakakamavu labda kufanya vuruga mapanga, lakini kazi sio kwenye kazi kama zile.
Sio kwenye kazi.
Zile kazi ngumu ndugu yangu.
Mm.
Yaani unafanya tu kwa sababu ndio hivyo shida, tena unatafuta maisha.
Mm.
Unaona. Kwa tukawa tumeenda pale, jamaa ameshatoka, kulikuwa na kibanda banda alikuwa shajenga pale, ndio sehemu ya kulala.
Mm.
Kafika siku ya kwanza akatuuliza vipi mtafanya kazi? Akamwambia leo utaona tupumzike tu kwanza.
Mm.
Naona tutaendelea siku nyingine. Akatuletea pale ponchi, sululu, kila kitu. Duara lilikuwa lishaenda enda kidogo, limefika pagumu, ndo tunatumia ponchi na nyundo kuchimba. Akasema kwa hiyo likishafika pagumu sana kwenye ile mikanda tutawaleteeni ile nani ile zile baruti za kulipua. Afu vile vile akawa anasema yani tuna mpango kama duara likisogea sogea tutafunga winchi ya kuvuta ile nani, msiwe mnavuta kwa lola. Maana sisi tulikuwa tunatumia lola, mnatengeza miti, mnaweka kama miti yenye nani hivi, mnaweka katikati, mnafunga kamba ile, mnakuwa mnazungusha, tunaita lola.
Mm.
Unaona? Siku ile tukaandaa lola tena ile usiku sasa tukasema tufanye kazi. Siku ya kwanza tumefanya kazi tena vizuri tu, tukachimba, kufanya kazi asubuhi tukapumzika, jioni tena tukaingia. Saa sisi tukawa tunaingia usiku tu kila siku. Kila siku tunafanya kazi usiku.
Mm.
Tumekaa kama mwezi mzima tunafanya kazi, tunahustle, tunapambana. Bado duara halijafika kwenye mkanda mzuri. Baadaye ndo likaja ikafika kwenye mkanda ambapo
Ambapo wakati huo kila siku mnafanya kazi, maanake ni kazi yenu ni kuchimba tu, hamjawahi kukutana na mali yani dhahabu.
ni kuchimba. Hatujawahi kukutana na mali, maana dhahabu mpaka mfike kwenye ile mikanda ile ya dhahabu ile, yale mawe kule.
Ah.
Unaona? Maana siku unakuwa unaletwa vipimo, wanapima.
Kwamba ipo lakini ipo sehemu.
Ipo mbali.
Mm.
Anambia amekaribia, tunaendelea kuchimba. Tunachimba, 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 tunachimba mpaka mwezi mzima ukaisha. Tupo pale tunapambana. Baadaye sasa ndo tukaanza kupata kamchirizi kidogo.
Mm.
Nikawa natoka toka vidhahabu vidogo vidogo hivi vya hela kidogo. Sasa jamaa tulipoanza kupata hivyo, kuna jamaa alikuja siku ile nakumbuka. Kuna jamaa alikuja kama vile wawili. Kaja kutembea tembea pale, nyewe vipi bwana? Safi, naona mnapambana tunapambana bwana. Siku ile ndo tumetoka tu kufanya kazi usiku ile. Asubuhi ndo tumetoka duarani, tumeoga, tumetulia, tumelalala pale, jamaa ndo akafika. Kuja kutembea tembea bwana, hivi vipi hapa kazi? Akamwambia bwana hapa kazi labda mpaka kionana na jamaa anaweza akafanyaje? Anaweza kakuunganisha. Maana si wenyewe katuleta tu wenyewe wageni. Ndio hivyo kwa tunapambana pambana. Akasema vipi bwana? Zinatoka toka. Najua si wanaharakati bwana. Akamwambia kumo kidogo kidogo hiyo. Akasema wewe kaangalia angalia, akazunguka pale duarani kaangalia angalia. Si kaona vipi? Ndio baadaye wakaja wakaondoka. Baadaye sasa usiku tena tukawa tunapanga tuingie kazini. Wenzangu anasema si naona kama vile tumechoka choka bwana. Naona leo sisi bora hata tusifanye kazi. Tutafanya kazi kesho.
Nikamwambia lakini jamani, huko hatujaja kula starehe au kula tu ugali wa jamaa hapa. Tunatakiwa tuaso tupate hela, tufanye kazi, dola zikishafika mambo atakuwa vizuri bwana. Au nyie hamtaki hela? Akasema ah, sio wenyewe tuna shida na hela mwanangu, unafikiri sisi tumekuja hapo kuna nini? Kutembea huku. Sio kuja kufanya kazi. Nikamwambia twendeni sasa tufanye kazi. Ah, kelewana poa poa eh. Tukanyanyuka, tukachukua viberiti na kuni, kaenda si kama kawaida, wengine wanaingia duarani, wengine tutabaki wawili juu. Wakunani wa kuvuta sasa, ambao tutanyonga lola kuvuta ile nani vifusi vile ambao watakuwa wamechimba mle, wanavipakia kwenye mifuko, wanashusha ile nani ile lola ile inaza kamba chini, wanafunga, baadaye mnanyonga, inapandisha mzigo, mnatoa mnamwaga chini. Naona sasa waliingia kama vile wanne, naona tukabaki wawili juu, tukawasha moto, wao wakaendelea na kazi na matochi mle chini duarani. Sisi tumewasha moto pale juu, tumekaa tunapiga piga stori pale. Ah, mara kidogo kuna taa kali ikatumulika inatokea kwenye milima huko juu. Kasema taa itakuwa gari inapita barabarani kule nini, maana kulikuwa na barabara hiyo sehemu kwa umbali. Sema ya gari hilo lina taa kali. Yule jamaa akaniambia taa kali, wewe sio gari hiyo mwanangu, hiyo itakuwa sio gari hiyo, itakuwa ni taa. Akamwambia wewe taa gani inafika huko? Ah, akasema bana achana nayo bana, usinichanganye mimi. Nikajilaza pale chini tena. Moto unawaka pale, nikauchochea, nikasikilizia. Mara taa nyingine tena ikamulikwa tochi kutoka kule pembeni, mlima mwingine. Nikasema Yule jamaa akaniambia hii hali mbona inachanganya mwanangu, mimi sielewi, taa zote hizo zimewaka zimetumulika hapa, kwani hazitembei? Ah, ndo kusimama sasa mimi ile nasimama hivi, taa nyingine ikawaka tena zikaongezeka. Nikasema hii ishara mbaya hii, itakuwa jamaa hapa, itakuwa changamoto, mazingira haya atakuwa balaa. Ah, mimi ikabidi nisogee sasa duarani pale, nikahita kule chini, wale wa chini, wakati wapenda kuita misemo ile ya migodini migodini ajabu ajabu ile. Wakaita oa wale wa chini, akaitika vipi? Akamwambia pandeni bila tochi. Ah, akasema kuna nini? Akamwambia oa pandeni bila tochi, msiwashe taa, nyie zimeni tochi mpande hivyo hivyo. Ah, wakashtuka wenyewe, akasema jamaa vipi, itakuwa kuna jambo huko.
Kuna jambo.
Wale wakazima taa wakaanza kupanda. Ule mwingine mwenzangu kashaingia kwenye kichaka humo, enda kujificha msituni. Mimi nikatulia na wasubiria jamaa anatoka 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 anatoka, naambia tulieni kwanza. Sasa mimi mwenyewe kawa sijajua sasa ile zile taa zimetuzubaisha, si hatujui kama vile kuna watu wengine wanakuja sasa pale bondeni wanapanda kuja pale kwenye hicho kilima tupo si tulipokuwa tunafanya kazi. Unaona? Sasa nilipoanza kuambia unaona zile taa. Sasa yule mmoja wetu akaona sasa yule jamaa anakuja pale na mibunduki, akasema aya, kuangalia hivi. Ah, jamaa ana bunduki. Wapo wanne.
Wana bunduki.
Wanakuja sasa zile taa. Sisi tukabaki, sisi tulikuwa tunazubaishwa na zile taa, mmoja akamulika huku mwingine huku, sisi tunajua labda wametumulika tu wale jamaa. Kumbe kuna wengine wanasogea pale, sisi tunazubaa, wengine wanakuja. Sasa ndo kuwaona hivi watu wote tukaishia mbio, kuanza kukimbia. Ingia msituni mle, watu wakaanza kukimbia. Ah, sasa mimi nami nikakimbia, nikaingia kwenye kichaka, nikajibana, nikajificha pale kwenye kichaka. Kujificha kwenye kichaka, kumbe na mwenzangu alikuwepo pale pale, mmoja alikuwa ametangulia mwanzo kukimbia. Sasa wengine wakakimbia hivi, jamaa akaanza kufukuzia. Sasa sisi tuko pale, hawakujua kama sisi tumebaki. Sasa wanasikia ile mishindo ile watu wanakimbia, wakajua wote wametembea huko porini. Sasa pale mtu kumuona hamna, wakaanza kufukuzia sasa mitaa, wakawasha mitaa tena, wakaanza kufuatilia jamaa vipi, amefuatilia, wengine wamekimbia watu. Ah, balaa! Jamaa mmoja kapiga risasi pa, akasema sema tumejibana pale.
Nyie wakati huo mmejibana sasa pale.
Akasema yule jamaa kana tetemeka, anajikojolea. Ana jamaa wangu tunafanyaje? Akamwambia sasa ukianza kupiga kelele hapa ndio hivi tutaonekana na vile si tuko karibu. Kwa hiyo umesikia risasi kwa jamaa kapiga risasi. Kwa hiyo pengine hatujajua wenzetu inakuwaje. Jamaa ajabu akamwambia wewe subiria tu. Kama Mungu ametupangia tutakufa basi. Kama tutapona basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Ah, jamaa wakatembea huko, baadaye wakaanza kurudi, wakarudi wawili, kaja pale anatembea tembea anachungulia tu pale kwenye kichaka. Hawajajua kama vile tupo pale tumejibanza pale. Jamaa mmoja akamwambia umeingia mle duarani waangalie vipi hawa jamaa wametoka na mzigo au vipi? Ah, Mmoja akaingia duarani, baadaye akatoka akaanza kutukana jamaa, wajinga kweli hawa. Kumbe mimi nikajua mzigo ulikuwepo wa kutosha, kumbe hamna lolote. Wakawa wameondoka sasa wale jamaa, tukabaki pale si wawili tumejificha. Jamaa kaondoka, wengine wakapita huko, wengine wakapita mito chao wakazima. Kwa tunawaza pale anatetemeka, mwenyewe naogopa hata kutoka pale kwenye hicho kichaka. Nikasema mambo magumu haya, wanaweza ukatoka ukaonekana kwamba uko wapi. Jamaa wakarudi tena. Tumetulia pale mpaka asubuhi. Asubuhi ile kumekucha ndo tukatoka sasa. Kanamuuliza yule mwenzangu, sasa jamaa si watakuwa wapi? Si watakuwa wamekufa? Si watakuwa walielekea wapi?
Nyinyi mlisikia tu milio ya risasi kimya.
Tulisikia milio ya risasi afu ikawa kimya. Unaona?
Mhm.
Unaona bana. Sasa tukawa tunafikiria sasa, tukaanza kutembea sasa mle msituni, kutembea mpaka kuna sehemu kulikuwa na mgodi walikuwa wamefunga pale wa nani wa China, kulikuwa na mgodi wa China mazingira yale msituni msituni kule. Tukatembea tembea, tukawa tumetoka pale sasa.
Nyinyi sasa mkawa mmeuacha mgodi wenu.
Unaona? Tukaondoka, tunaita wenzetu sasa kule msituni, labda kama walibaki au kama wamekufa tuwaone. Unaona? Tukawa tunaita sasa, yani kimya, yani kimya, tunatembea. Baadaye tumesogea kwenye huo mgodi ule mlinzi wa pale aliposikia tunaita akajitokeza akatuita, akamwambia njooni hapa. Tukaenda. Na jamaa akatuuliza vipi nyie? Akamwambia bana sisi tulivamiwa sehemu ambapo tulikuwa tunafanya kazi. Akasema nilisikia milio ya risasi ile usiku. Sasa tukashindwa hata tuwasaidieje, maana tulisikia tu po. Hatukuelewa sasa hiyo risasi yenyewe inatokea wapi, lakini tulisikia kama inatokea chini chini kule. Akamwambia kuna wenzetu bwana wamekimbia, sisi ndo tulibaki wawili, wenzetu wamekimbia. Unaona? Wenzetu wamekimbia hivyo, sasa hatujaelewa wako wapi. Akasema wenzenu wengine hapo hapo tumewahifadhi, hapo wawili walifika hapa. Unaona, walifika wawili. Baadaye ndo akawaita wakaja. Sikuamini yani, akasema
Wamepona jamaa.
wamepona jamaa. Kauliza na wenzetu wengine, akasema sisi hatujajua maki kila mtu alikimbia anakojua, sisi tulikimbia mazingira ya huko, baadaye tumefika hapa, yule mlinzi tukamfuata moja kwa moja akawa ametuchukua. Unaona? Akawa anatuhoji hapa ametoka wapi, tukamuelezea. Unaona? Tukawa tunafikiria sasa, akampigia simu bosi akaja, akamwambia bana kilichotokea hivi na hivi, kuna wenzetu hapo hatuwaoni mpaka sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo wengine tulijificha, wengine wamekimbia ndo wakafika huku wakawa wamesaidiwa. Sasa tujaelewa sasa wenzetu wengine wako wapi.
Hao wengine wako wapi au wamekufa au ni wazima?
Hatujajua kama wamekufa au wamekimbilia wapi, maana tulikimbia msituni wote. Hatujaelewa sasa wengine wamepita wapi, au na milio ya risasi ilisikika, sasa hatujajua kama wamekufa au hamna. Ndo kuita na watu wengine wakaja sasa, kaanza kuangalia angalia kutafuta tafuta mle msituni kama tutaona wamekufa wale wenzetu. Hamna. Unaona? Kaa kimya hivyo, nimejaribu kufuatilia, kufuatilia, kufuatilia. Hamna. Kamwambia yule mzee, kweli bwana, sisi hapa naona kuendelea na kazi hapa itakuwa ngumu sana, kwa sababu hii hali imetutisha sana. Bora hata turudi tukaendelee na maisha mengine huko. Nilipokuwa tunafanya kazi, kwanza usalama ulikuwa kutosha, huku penyewe usalama umekuwa mgumu, tumekutana na changamoto hizo za ajabu ajabu, mara tuvamiwe. Sasa nafikiri tunafanyaje sisi? Akasema kwani hali yenyewe si ndio imeanza sasa hivi, hawa itakuwa labda walikuwa wawindaji. Akamwambia wawindaji, kama wawindaji sio walikuwa wanatuwinda, si ni wanyama. Sema hawa watakuwa walikuja kuangalia labda kama dhahabu imenani. Yule mzee akawa anasema sasa ngoja tujaribu kufuatilia, turipoti serikalini tuone kama wale watu kama wataonekana, walitolewa na matangazo fulani huko mtaani mtaani, kama wataonekana kwenye vijiji jirani, afanyeje, hawezi kuletwa, na kama wamekufa si wangeonekana. Kaambia hatuwezi jua sana sasa, maana kila mtu alikimbia anakojua. Unaona?
Ndio.
Baadaye akasema kwa hiyo hamwezi kuendelea na kazi tena. Akamwambia hatuwezi kuendelea na kazi, si inabidi turudi tu. Yule mzee akawa atupiga tarehe tu kwamba bana, nitawapeni nauli, mtaondoka siku fulani siku fulani. Sasa tena akaendelea kutubakisha tuendelee kukaa kule kule kwenye hiyo kambi tulikuwa tunafanya kazi.
Mimi nikamwambia wenzangu, ilikuwa usiku, kumbuka ilikuwa mida ya saa 2 usiku, nikawaambia hivi hali mnaichukuliaje? Kanasema kumbuka wenzetu washapotea hawaonekani mpaka leo. Je, leo tena tunalala huko? Wale jamaa akija tena kutuvamia tunafanyaje? Sitakuja kufa kabisa hiyo.
Na nyie hamna silaha yoyote.
Akasema hatuna silaha yoyote ile, labda silaha uwe na nyundo sasa na ponchi. Sasa nyundo na ponchi, mtu anakuja na bunduki, utafanyaje? Utapambana naye?
Na amani ilitoweka tangia hapo baada ya kuona mmekimbizwa na mabunduki na manini.
Amani ikatoweka kabisa, yani hata nguvu ya kufanya kazi tena nikaisha.
Mm.
Maka unapiga hesabu, mtu ingia duarani, jamaa kukuta duarani, unafanyaje?
Mm.
Anakuua umo umo.
Mm.
Jamaa akasema sasa tunafanyaje? Na ule wenyewe bosi anazingua kutuba. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia sasa mchongo hapa tuondokeni. Unaona? Ambia tuondokeni tu jamani, tutembea hata kwa miguu, tutaenda tunawasiliana, kama kuna watu wanaweza katutumia hela ya nauli, basi tunaweza tukasogea sogea.
Mm.
Akasema poa. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuondokeni sasa hivi. Haya haya. Tukabeba mizigo yetu. Hiyo sehemu tulipokuwa ilikuwa ukipita shortcut, kuna sehemu ilikuwa inaitwa Darenda. Ukishapita mazingira yale unaenda kutokea Serengeti Mgumu, kama unapafahamu au kama unapasikia. Unaona.
Mm.
Tumetembea leo usiku, baadaye tukapata kigari fulani cha mzigo ikapita, tukaomba lifti. Jamaa akasema, tukamwambia bwana tusaidie, sisi tunaelekea Mwanza lakini hatuna nauli, ndio tulikuwa tunasogea sogea huko.
Mm. Mm.
Akasema sasa huku mbona mmezungukia mbali sana, mngezungukia nani, mngezunguka Tarime mjini ndio mngewahi kufika. Sasa huku Akamwambia bana wewe tusaidie tu tusogeze hata pale Mgumu Serengeti, tutajua kesho tunasogeaje. Akamwambia basi poa. Jamaa akawa ametubeba pale, tupeleka mpaka Mgumu pale Serengeti. Siku tumefika hatujui tunaanzia wapi, tunakula nini, hatujui. Kule tumetoroka, hatuna hela. Unaona? Tumekaa pale stendi pale Mgumu, stendi ya Mgumu, tumekaa pale nje. Baadaye akapita jamaa mmoja akamwambia vipi jamani, mnaenda wapi? Akamwambia sisi tunaenda Mwanza. Akamwambia gari zipo. Si nini?
Mm.
Akamwambia si hatuna hela nauli ndugu yangu. Kwanza unaona hivi hatujala. Unaona? Tujala hivi ndugu yangu, sasa sisi tutafanyaje hapa tuelewe. Akasema sasa hapa itakuwa changamoto. Subirieni muangalie labda kama vipi mtaenda vituoni muende kujielezea, muone kama askari wanaweza wakawasaidia.
Mm. Mm.
Akasema poa. Sasa tumekaa tukaanza kufikiria, tukaanza kujadili, twende polisi, sisi tuanze kuomba kwamba maaskari watusaidie. Mbona kama vile tunajitafutia tu shida, bora tuendelee kupambana hivyo hivyo. Kaambia bora tupambane tu bwana. Tukakaa, kesho yake tukaendelea na safari tena kwa miguu. Tembea kwa miguu, tembea kwa miguu. Hali ikaendelea kuwa ngumu, njaa, mara ile umetembea umechoka. Unaona?
Mm.
Nikawa napiga simu, bwana vipi, napigia washikaji kule waje waone hata namna ya kutusaidia, kama wanaweza kutusaidia hata hela ya kula au hela ya nauli katusogeza sogeza.
Washikaji wa mgodini kwenu ulikuwa mwanzo.
Wa mgodini kule Nyakafuru huko Geita.
Mm.
Unaona? Akasema ngoja bana tuwatumieni hela, tuwatumia kesho. Usiku wetu maso tumetembea, baadaye imefika usiku sana tena. Akasema hapa tupumzike. Kaangalia mazingira mengine ni kwenye msitu tena, nimefika polini. Akasema hapa changamoto, na mara ile ukuliani mara misifa sifa ya kule, nasikia watu wanauawa wanakatana mapanga.
Mm.
Akasema da, ni changamoto hii, sijui tunafanyaje? Yaani watu pale kwanza washaingiwa na hofu, watu wanaogopa tu. Akasema bana, cha kufanya hapa tulale kwenye miti. Tukapanda kwenye miti.
Mlale juu ya miti.
Tulale juu ya miti. Tumekaa juu ya miti mle mpaka asubuhi, mtu anasinzia umeshikilia.